Sasa ni rasmi kuwa Rais Mteule William Ruto ndiye rais wa tano wa taifa la Kenya. Tayari maandalizi ya uapisho wake yameanza kupangwa, yatakayopelekea kuapishwa kwa William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kama rais na naibu mtawalia.
Chopi.
Kama ilivyonakiliwa kwenye katiba katika kipengee cha 141, uapisho unafaa kufanyika siku 7 baada ya kuamriwa kwa kesi ya urais na mahakama ya upeo. Uapisho wa Rais Mteule William Ruto utafanyika Jumanne wiki ijayo ambayo ni Septemba 13. Rais mteule atachukua hatamu za uongozi baada ya kula kiapo cha kutumikia nchi afisini kwa muhula husika. Wakati wa sherehe za uapisho, matukio ya uapisho huo yatafanyika hadharani huku yakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome au naibu wake iwapo jaji mkuu hatakuwepo. Baada ya uapisho huo, rais ataweka sahihi cheti cha kuanza kazi na kisha rais anayeondoka ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta kumpokeza mikoba ya uongozi wa taifa.
2022.
Bunge la Taifa litahusika pakubwa katika mikakati ya uapisho wa rais, bunge likipewa nguvu ya kukarabati baadhi ya sheria ili kutoa mikakati ifaayo ili kufanikisha sherehe za uapisho huo wa rais. Haya yote hufanikishwa na kamati maalum katika afisi ya rais. Matarajio ya kamati ya uapisho ni kama yafuatayo: kufanikisha upishaji wa uongozi kutoka kwa rais anayestaafu, kufanikisha mikakati ya usalama wa rais, kufanikisha vifaa na wasaidizi wa rais, upashaji wa taarifa muhimu kwa rais, kufanikisha mazungumzo kati ya rais mteule na rais anayestaafu, kutayarisha uapisho wa rais mteule na pia kushiriki utendakazi ambao unaambatana na sheria.